Kutengeneza size 8 ya tambi tofauti tofauti. As you know, umeshawahi kusikia issue ya tambi. So mimi sina haja kuelezea sana product, nataka nielezee kifaa. Kama hukujui unazungumzia nini ninapozungumzia tambi, so wewe endelea ku Google kutafuta nini maana ya tambi. So mimi nielezee kitu ambacho kinanihusu. Naelezea hii mashine ambayo inatumika kutengenezea hizi tambi. Ina sesa 8. Sesa 8 ni kwa ajili ya kutoa shape tofauti tofauti za tambi. Tunaweza tukazungumzia ya kwanza hii hapa. Hii ni ya kwanza ambayo ina matundu matatu, lakini mwingine inawezekana akajiongeza kama chipai, akasema division, akazitoa matundu hata sio 6 mpaka 7. Then kuna sasa ya pili ambayo inakuwa na shape moja katikati, mwingine inawezekana akajimachipai akajiongeza akatoa sio 3, na hii hapa ni ya tatu, na hii hapa ya nne. So hizi zipo 8, kuna 5, 6, 7, 8. So wewe mwenyewe unataka kutumia ipi? Na huwa hazitumiki zote kwa wakati mmoja, inatumika moja kwa moja kwa wakati. Let's say nataka nitengeneze aina hii leo hii, so nitachukua mashine yangu nitaipress yenyewe kama yenyewe, sita eka na nyingine. Baada ya kuwa umeshachanganya uji wangu, ushachanganya uji umeshakamilika, utaingizwa humu ule uji, na hii itakuja juu kwa ajili ya kupress ule uji ambao utakuwa unatokea upande wa huku chini ulipoweka ile sasa yako au ulipoweka ile shape kwa ajili ya kutoa tambi. So hii ni process ambayo inafanyika ndani ya dakika kama dakika 3 tu hivi unakuwa umeshamaliza kabisa. Unaweka kidude chako hiki cha chini, unajaza uji wako, unachukua hii handle unafunga juu. Kwa hiyo the more unavyozungusha yenyewe inavyozidi kujibalance chini, inaendelea kupress na kuja inatoa tambi size tofauti tofauti. Na tuseme leo umechoka kutengeneza aina hii hapo, unabadilisha tu, unachukua size nyingine na yenyewe unaimimina unaweka ndani. Na haziwezi kufanya kutumika mbili kwa wakati mmoja, itakuwa utapata kitu. Utaweka hii utatumia, siku nyingine utaweka hii utatumia. Na zimekuwa nyingi hizi kwa sababu mwingine anataka aina hii, mwingine anataka aina hii, ndio maana zimewekwa nyingi sana. Kwa hiyo utatumia yote ambayo unaona kwamba yeah, this is interested for me, nitatumia hiyo. Kwa hiyo kama unataka kutumia ya aina hii utatumia aina hiyo, utatumia hiyo na hii. Na hii ni mashine ambayo zipo kwa ajili ya, zipo za aina tatu. Kuna za China ambazo mimi hapa automatically sina leo, kuna za India ni hizi hapa, alafu kuna za German. So za China mara nyingi zinakuwa ni za bati, za India ndio zinakuwa aina hii hapa kama stress light, kwa ni nzuri zaidi, na hizi zinauzwa 35,000 per each one. So kwa ambaye yupo interested vile vile analipia 35 vile vile tu. Walio mkoani gharama ni hiyo hiyo. Kama yeye ataongeza na issue ya transportation, atafanya yeye usafiri, hata kuwa ni jiji yetu. Na wanaochukua mara nyingi huwa ni watu wa mikoani, waliokuwa Dar es Salaam nyingi wanakuja kujichukulia hapa kwa jamaa yangu pale, namba yake ya simu 0718567699. Nimefanya hivi kuelezea kwa sababu watu wanajiuliza bwana inafanya kazi gani? So nikaamua just record just a clip, short clip in order to explain more about this machine, kwamba hii inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Bado mwingine atauliza tena swali, inakuwaje kuwaje, wakati video ishaelekeza kila kitu. Na kuna ya mwisho ambayo inaitwa Impasila, nitarejea naye nitaielezea. Impasila ni hapa. Sasa hii inatumia na umeme kabisa. So nitawasha kwenye umeme, nitaconnect, utaona kwamba just inafanya hivi mpaka kitu kinakamilika. Thank you sana.